Kwa majina mimi ninaitwa Fredison Obedi Mbwambo, naishi kijiji cha Kikwawila, kitongoji cha Kapolo Tangini, karibu na Sene Oil. Mimi ni mfugaji wa kuku wa aina mbalimbali. Nafuga kuku wa mayai, nafuga kuku aina broiler, nafuga na kuku wa kienyeji. Na mradi huu tumeuanza karibu miaka miwili mitatu iliyopita, lakini kwa mwaka huu ninashukuru kwamba nime advance kwa sababu nimefanya mradi kwa kujenga cages kwa ajili ya kuku wanaotaga. Zoezi hili ni zuri kwa sababu cages zinasaidia mambo mengi. Moja ya jambo kubwa ambalo linasaidia katika utunzaji wa kuku kwa kufuga kuku kwa njia ya cages, kuku hawawezi kuugua mara kwa mara kwa sababu hawapati unyevu kama ambavyo ungefugia chini, ukiweka maji kuku wanayamwaga, kunakuwa na unyevu na ni rahisi kuku kupata magonjwa. Lakini wanapokuwa kwenye cages kama hivi, kuku wanakuwa salama zaidi. Lakini pia ulishaji wa chakula, chakula ni rahisi, kwanza hakimwagiki chakula chake na ni rahisi kuwatunza. Na jambo la tatu ambalo lina faida kubwa sana ni kuhusu mayai. Mayai yake yanakuwa ni bora, safi, hayachafuki na wala kuku hawezi kuyakanyaga kwa sababu yana sehemu ambapo yanakimbilia na kutunzwa vizuri. Na jambo lingine ni mfumo wa maji. Mfumo wa maji ni wa kisasa kabisa, huna haja ya kujaza maji kwamba ujaze maji ndipo uweke maji, yenyewe yanakuja yenyewe, na kuku anatumia maji kwa ubora zaidi wakati anapohitaji kunywa. Kwa hiyo wataalamu hawa ninawashukuru sana kwa sababu sisi wameturahisishia kazi ya ufugaji, na nacho washauri wafugaji wenzangu wengine ili waweze kuwatengenezea cages hizi kwa ajili ya ufugaji. Changamoto za awali kabla tujajenga cages hizi, kwanza ilikuwa ni banda linakuwa chafu. Banda linakuwa chafu na kufanya usafi ilikuwa ni kazi ngumu kwa sababu panakuwa na unyevu na mara nyingi lazima upate mapumba uweke, usipoweka sakafu inakuwa chafu zaidi na ngumu. Lakini changamoto nyingine ambayo ilikuwa inapatikana wakati wa ufugaji wa awali ni magonjwa, mafua yanayosababishwa na unyevu wa banda, kwa sababu kuku wanarukia vyombo vya kunyweshea maji. Lakini changamoto nyingine ni kumwagika kwa chakula. Huwa chakula kikiwa kinamwagika tunapata hasara, tunatumia chakula kingi kuliko mfumo huu wa kisasa. Na changamoto nyingine ambayo ilikuwa inatupata sana, kuku walipokuwa pamoja walikuwa wanadonoana sana. Kwa hiyo mfumo huu unaturahisishia kwa sababu kila kuku wako kwenye chumba chake na rahisi kuwaangalia na kuwatunza. Changamoto nyingine ya ufugaji ule wa awali ilikuwa muda. Kwanza lazima wakati wote uwepo kuangalia kuku ili wapo katika usalama, kuhakikisha maji yapo, chakula kipo na hakijamwagika. Lakini mfumo huu unaweza ukaweka chakula chako na ukaenda kwenye miradi mingine ukarudi bado pako salama. Kwa hiyo mfumo huu ni mzuri katika ulishaji wa kuku kwa sababu hakuna muda wa kupoteza na wala hutaharibikiwa na shughuli zako zingine ambazo ulikusudia kuzifanya kwa siku hiyo. Hapa yanapatikana mayai ya kuku wa mayai wanapatikana hapa, yapo ya kutosha. Kama unahitaji tunakukaribisha uje uweze kununua mayai, na unaona yapo kwenye cages hapa. Tunajua kwamba haya ni mfano tu, lakini mengine yapo yametunzwa. Lakini pia tuna kuku wa kienyeji wanapatikana hapa. Tuna kuku wa nyama aina ya broiler, nao kama utahitaji wanapatikana hapa, tunawakaribisha sana. Tunaishi hapa kijiji cha Kikwawila, kitongoji cha Kapolo Tangini, karibu na sheli ya Sene Oil. Ukitoka Dar es Salaam, sheli iko mkono wa kushoto, sisi tuko mkono wa kulia. Lakini kama unatokea Ifakara mjini, sisi tuko mkono wa kushoto, sheli iko mkono wa kulia. Nambari yangu ya simu ni 0654 200,003. Karibuni sana.